Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa katiba na sheria iliyowekwa. Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtii kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, na nitafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar bila kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki. Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukamilisha hii hatua awali, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuniteua mimi, lakini pia kwa kuniamini kuweza kumsaidia na kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba shughuli za nzima za masuala ya ubadhirifu na hujumu uchumi zinaweza kufanywa kazi na hatua zinachukuliwa. Kwa kwanza kwangu mimi bila shaka kwanza sina budi kumshukuru kwa yule ambaye alikuwa pale, nadhani alikuwa kiongozi pale. Sasa yale ambayo ameyafanya, na ambayo kuna mengi tu mazuri ameyafanya, kwa tunaenda kuendeleza, lakini yale ambayo kuna mapungufu tunaenda kuweka sawa, kwa sababu hili ni gurudumu, tunapeana vijiti tu kwa hatua hatua. Kwa hiyo yale ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza, ni wakati wangu sasa kwenda kuyashughulikia kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na zaidi kuchukua hatua. Mheshimiwa Rais anataka hatua zichukuliwe, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki, haki na uadilifu. Kwa hicho ndio ambacho kikubwa tunaenda kukiangalia, hasa kwa kuanzia na ripoti ya CAG kama mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Kwa tutaanzia na hilo na baadaye tutaangalia maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Rais ametuagiza. Hatuna budi kuangalia maeneo mengine ambayo yanaonyesha kwamba kuna ubadhirifu ambao pengine haupo katika ripoti ya CAG. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha ya umma, matumizi ya umma, mali za umma zinatimizwa vizuri, zinatumika vizuri kwa maslahi ya wananchi wote.
Kuna kipengele hapo Mheshimiwa Rais alikigusia hapa, au huenda ukaenda kuanza nacho kuhusiana na wizi unaofanyika ZRB, wizi uliofanywa Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Afya. Hapa kwenyewe inaonekana Rais hakuridhika napo. Nguvu zako ni zipi za kuhakikisha kwamba unaenda kuwabaini hao ambao wameiba hizo fedha?
Bila shaka kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba tuanzie katika ripoti ya CAG, na amesema hapa kwamba kuna mambo mengi mno, yale ni machache tu ambayo yapo ZRB na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kama ni taasisi tunaanza na maeneo hayo, na hasa kwa kuanzia na ripoti ya CAG. Ubadhirifu upo maeneo mengi, sio hayo tu ambayo Mheshimiwa Rais amesema, lakini sio hayo tu ambayo yapo katika ripoti ya CAG. Bila shaka yako katika maeneo tofauti kote huko, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu zetu kwa nazo na taasisi yetu na watumishi tuko nao, tuhakikisha kwamba tunafika na kunachukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Asante Mheshimiwa.
Asante sana.
Tuone mambo.